Karibu ndugu mtazamaji wa J.PRAISE TV. Nakushukuru kwa wewe unaendelea kupakua masomo kupitia hii channel, na nakualika uweze kumsaidia na mwenzako ambaye hajapata kutembelea katika hii channel, kumsaidia aweze kutembelea kwenye hii channel. Napenda kuwashukuru nyote ambao mnaendelea kunisapoti kwa kusubscribe kwenye hii channel, lakini pia nakuomba unapo subscribe basi msaidie na mwingine ili aweze kusubscribe na kupata masomo kupitia hii channel. Leo nataka tujifunze kitu kidogo tu ambacho kinahusu maisha ya kawaida. Unajua unasema maisha hayaendi bila mawasiliano. Kwa kitu cha msingi katika maisha ni mawasiliano. Na mawasiliano huja pale ambapo mahusiano baina ya mtu na mtu yanapoanza. Huwezi ukawasiliana na mtu ambaye hamwezi kuhusiana. Lakini kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba kuna watu wapo kwenye utumwa kupitia hayo mawasiliano, au kwenye mahusiano kuna watu wapo katika utumwa. Kwa nini naongea hivyo? Ukiona wewe huwa unawasiliana na mtu, yeye akiwa bize au yawezekana hayupo bize, lakini ule ujumbe uliomtumia hawezi kuujibu, akidai kwamba yupo bize. Lakini yeye akishatuma ujumbe, wewe upo bize, unamjibu hata kama upo bize, jua kuna tatizo. Yawezekana wewe ndio mtumwa. Cha kukusaidia ni kwamba ukiona mtu kama huyo, yeye hawezi kujibu text zako ukiwa ana issue serious, hata kama yeye yupo bize, hakurudishi ujumbe wowote, basi kaa mbali na huyo mtu. Ila ukiona mtu ambaye ukamtumia ujumbe akakujibu kwamba yupo bize, atakupa mrejesho baada ya muda fulani akimaliza kazi yake na anakutafuta kweli, basi huyo ndio rafiki wa kweli. Na nataka niwaambie mlio katika mahusiano, ukiona mtu ambaye mnahusiana naye kila muda wewe ndo mnamtafuta, kila muda wewe ndo unamtafuta, lakini yeye hakutafuti, jua mahusiano yako na yeye yanamkera, ila hujajua tu. Kwa cha msingi ni kwamba unatakiwa ujue kwamba kama mtu wewe unamtafuta muda wote lakini yeye hakutafuti, jua kwamba mahusiano yake na yeye yanamkera. Yawezekana ulilazimisha kuingia naye katika mahusiano hayo. Mungu akubariki unapoendelea kupakua masomo mbalimbali kupitia hii channel, na kupitia hii channel najua utajifunza vingi. Tushirikiane kwa pamoja, najua tutafika tu sehemu ambayo wote tutasema kwamba hapa sasa tumejenga kitu fulani kwa ajili ya mrejesho fulani au kwa ajili ya manufaa fulani. Mungu akubariki, endelea kupekua na kuchambua masomo kupitia hii channel, lakini usimsahau na ndugu yako ambaye yawezekana yupo katika matatizo au ana hamu ya kujifunza mambo mengi, kupata ushauri, basi msaidie pia naye aweze kupata masomo mbalimbali kwa hii channel. Asanteni sana.